Jameni, kumbuka jamii ya Mijikenda. Wacha Waswahili. Mijikenda wanateseka, bwana gavana. Mijikenda wanateseka, si mchezo. Mimi nishaenda mpaka Ganze. Nimekwenda Ganze. Shida niliyoiona pale sijawahi kuona kwingine. Nasema hivi, jamani, hili swala ni nyeti sana. Nasikia wengine wanaweka ukabila ya Giriama sijui. Hili swala ni nzito. Lamu juzi naangalia jamaa moja wa haki ya binadamu amesema kwa runinga, hata kwa sha summoned na DCIO. Amesema Lamu iwachiwe wenyewe, Wakikuyu wakasimame Central. Sasa hapa pwani Mombasa, wacha niachane na Lamu, hapa kwetu Mombasa. Mimi nimetoka huko Siaya. Kuna wale wametoka Makueni. Kuna wale wametoka Machakos. Hapa tuko mji wenyewe. Tukubali matokeo. Na kuna msemo usema unapokula na kipofu usimshike mkono. Tunaweza kuwa tuko wengi, tuna nguvu, lakini tuko mji wa watu. Siaya kuna Waswahili wangapi katika hiyo kaunti? Machakos kuna Waswahili wangapi Machakos County? Hapa Water mkubwa kwa sasa ni Mbaluya. Kwingine ni Mjaluo, kwingine ni Mswahili, kwingine ni Mgiriama. Si kuna balance? Kuna balance. Kwa hivyo nawaomba ndugu zanguni, tuwasaidie, lakini tuone, tujue kwamba hapa tuko kwa wenyewe. Wanachotupa kidogo tuseme asante. Manake wakati wa kura ni wenyewe tuwajichanganya. Nakumbuka wakati wa kura Bwana Nasiri alikuja hapa na Ngilu waliokuweko pale Akamba Complex juu. Wakamba walisindikwa kwa ile hall wakaja kama mchanga. 300 3, 300 3, 300 3, 300 3. Utalaumu nani? So ile tutapewa sisi tutashukuru. Mimi sina wasiwasi. Ile kidogo tutapewa tushukuru, lakini ni ya mwisho nataka kuomba governor. Jameni, kumbuka jamii ya Mijikenda. Wacha Waswahili. Mijikenda wanateseka, bwana governor. Mijikenda wanateseka, si mchezo. Mimi nishaenda mpaka Ganze. Nimekwenda Ganze. Shida niliyoiona pale sijawahi kuona kwingine. Maji yenyewe unanunua shilingi 50 na uko bara. Je, akisema Kagiriama 100 kila family aingize hii port na nani? Si Wagiriama watasaidika?
Kabisa.
Wagiriama wasaidike. Naomba tafadhali gavana waangalie Mijikenda, Duruma, waangalie Giriama, waangalie Mchonyi, wamesahaulika. Wagiriama wa ngozi nyeusi wa Mijikenda wamesahaulika. Wasaidie na finance, wape loan bila kulipa na riba, wafanye biashara. Nasikia uchungu ninapoona mama Giriama akiokota mahindi hapa. Sioni raha. Na huu mji ni wao huu. Wale wa mama waweza kuwapa loan ya laki 1 moja. Kufa dereva, kufa tanboy, wakafanya biashara. Asanteni sana.
Nashukuru siku ya leo, ile mada mmeleta leo ni nzuri. Isipokuwa kitu kimoja. Wale wanaozungumza hapa, jambo la kwanza hawapatiani mwelekeo sawa sawa. Ningetaka kujua na kupata mtu wa kufafanua zaidi. Tupata mtu wa kufafanua zaidi. Tuletoa county. Tunataka tuambiwe wakati kadi zinapewanwa, mwenyeji atakuwa apewa kiwango gani? Kwa sababu kuna kitu umeshuhudia kutoka jana imekuja mchana. Mwenyeji anasukumwa akienda baharini. Na kule kusukumwa baharini hajisukumu yeye mwenyewe. Anasukumwa na wanabiashara sisi tunavyokuja. Mwataka aende wapi kama hata kipewa kazi kwa county? Miaka ya nyuma wakati wa Mia Mwahima hakuna mtu amevuja rekodi ya Mwahima. Alikuja akapeana kazi katika county age yangu. Vijana wakapewa kazi, wote wakapewa kazi mpaka akaitwa na Moi. Akaulizwa kwa nini unapatia Watu wako kazi peke yake. Akasema mimi sipatii watu wangu kazi, mimi ni Mdigo, lakini napatia jamii ya Mijikenda. Hiyo ilikuwa ni haki yake. Akauliza Moi, nataka uniambie kwako Baringo kuna Wagiriama wangapi wameajiriwa kazi huko? Nataka uniambie Murang'a kuna Wagiriama wangapi katika kaunti? Hata saa hii hesabu. Lakini nyinyi mkija hapa, pesa yenu mnakalia mifuko ya nyuma, lakini maendeleo hamtoi. Mmekalia pesa, lakini wakati wa kupata viti mnasema mnaonewa. Sasa ile tungeomba hivi, mwenyeji katika uajiri apewe kazi yake, naye mwenyeji akubali kitu inaitwa masomo. Kama pasta, peleka watoto shuleni na wasome, na waambie watu wasome kwa bidii. Lakini kazi zingine mimi nimetoa mfano peke yake. Nimetoa mfano peke yake. Saa hii jamii ya Mijikenda wasipoangalia wanaisha. Hii barabara yote imevunjwa manyumba yao. Nani anawatetea? Isipokuwa pia wenyewe na ubinafsi. Chibura Chuma alisimama, hamkupatia kura president. Sio alikuwa namba ngapi? Kwa hivyo fanyeni marekebisho. Kwa hivyo mama, unapomobilize vaa vizuri, watu wasome, watoto wa kike waajiri kwa manasi, na nyinyi vijana pia. Hiyo ni haki yenu. Akitaka kusimama vizuri, kama ni Kimondio, simama kwenu Ukambani, kama unaona hapo utoshi.